Masuala mazima ya kampeni ambapo mgombea urais kwa tiketi ya vyama vinne vya siasa vya upinzani Edward Lowassa amewasili mkoani Morogoro kuendeleza kampeni katika majimbo mbalimbali ya mkoa huo. Katika kampeni hizo, Lowassa ameahidi kufufua viwanda vilivyopo mkoani Morogoro endapo atapewa ridhaa ya kuongoza na wananchi. Taarifa zaidi na Praxida Mtani kutoka Morogoro.
Urais kupitia tiketi ya vyama vinavyounda Ukawa, Edward Lowassa amesema atafufua viwanda vyote 14 vilivyoko mkoani Morogoro ambavyo vilibinafsishwa, huku baadhi yake vikiwa vimebaki magofu baada ya wahusika kushindwa kuviendeleza. Lowassa ametoa ahadi hiyo baada ya kusikiliza kero zinazoukabili mkoa huo wa Morogoro kutoka kwa mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chadema Marcus Albanus.
Katika ahadi na kuzunguka kwetu tumegundua wana wa Morogoro, kitu cha kwanza wanataka viwanda vyao 14. Mheshimiwa Rais, makelele haya unayoyasikia na watu hao waliokusanyika pamoja na mambo mengine wameniagiza, wako tayari kunipa ridhaa iwapo mtaniunga mkono ili nisimamie urejeshaji wa viwanda vyao 14.
Nikiingia madarakani kufanya utafiti wa kutosha wa kuangalia tufanye nini. Je, tubadilishe viwanda hivyo au tuvinunue vipya? Kwa sababu hakuna nchi inaendelea bila viwanda. Na Morogoro hii ilikuwa inaendelea sana kwa ajili ya viwanda. Watu wenu wako wanajali viwanda. Lakini vile vile tusidanganywe kwamba mkishakuwa nchi ya kijamaa au serikali hairuhusiwi kununua viwanda. Sio kweli. Twende Ufaransa pale, mareli yote ya serikali, madege yote ya serikali, nyumba zote za serikali.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.